Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu Muislamu uliotoa shahada, ambaye mara kwa mara ni mpenzi wa Nurul Islam, mpenzi wa TV yako Rais TV Nurul Islam, karibu mara nyingine katika nasaha za kuhusiana na kuelekezana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tufaulu katika maisha yetu ya dunia na ili tuweze kwenda visambamba na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Ni juu letu kuweza kufahamu na kuelewa kwamba katika maisha kuna yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha. Katika kutuamrisha akatuamrisha tuyaache yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrisha tuyaache. Ili kufikia kufaulu kuyaacha, panahitajika kusubiri katika maisha. Ikiwa tutakuwa wavumilivu katika yale yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyetukataza, tutafaulu, kwa sababu lolote lile ambalo Mwenyezi Mungu aliyolikataza ndilo ambalo mwanga wake na mfumo wake kidunia linaonekana kwamba ni la kupendeza na linafaa. Mfano, Mwenyezi Mungu ametuharamishia ulevi, kunywa pombe, lakini ukitazama katika pombe utaona kwamba ni jambo la starehe, ni jambo la kupendeza. Mwenyezi Mungu alitukataza zina, lakini ukitazama zina inavyotengenezwa, watu wanavyoishabikia na inavyoandaliwa, utaona kwamba zina ni nzuri. Ukitazama dhulma, gisi watu wanadhulumiana, mwanaume anafurahi kumdhulumu mwenzake na mtu anajiona raha kabisa kumdhulumu mwenzake. Jambo la dhulma linaonekana kwamba ni jambo kubwa la faida, na kila mwenye nguvu anaonekana kwamba anapodhulumu ndiyo nguvu zake zinaonekana. Yale mambo yote ya haramu ambao Mwenyezi Mungu aliyoyakataza yote utaona kwamba ndani yake yana sura ya kupendwa, yana sura ya kufuatiliwa. Kwa hivyo ndugu yangu uliotoa shahada, kuachana na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokukataza panahitajika subira, kuvumilia, na wewe jitahidi kuvumilia, uachane na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyekukataza na ushikamane na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuamrisha. Aliyokuamrisha ukiyatazama kwenye macho ya watu utaona kwamba yanafifia wala hayapendezi. Ikiwa utayafanya ndani yake utafaulu. Na yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoyakataza kwa macho ya watu utaona yanapendeza, utaona yanafurahisha, utaona watu wanayapupia, lakini ukiyatenda utakuwa umejiangamiza na umeangamia. Tuache yale ambayo Mungu aliyotukataza na tuwe na subra na tujitahidi katika kuyaacha, tutafaulu hapa duniani na kesho akhera. Tukutane mara nyingine katika nasaha nyingine kwa sote tuliotoa shahada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.